We want to remind the president that when he came to power, he promised that there will be no extrajudicial killings like the ones we are witnessing today and are calling for accountability. It is not enough to ask women to be careful with who they relate to. It is the state's responsibility to ensure security for all and take action for the perpetrators. While the media has played a critical role in reporting the cases, we take note of the narrative which sometimes reports the cases as homicide as opposed to femicide, which is a situation where women are killed because of gender discrimination and gender-based violence as the motive and intent. We also note that there are never reports of follow-up in such cases, and there are instances where those following up on the cases are themselves targeted just for doing that. We raise concerns that security apparatus are not taking this matter with the seriousness it deserves. This is evidenced by the casual manner in which femicide is being addressed and the open contradictions between two arms of security mandated to handle the matters. We are calling the president to declare femicide a national disaster and also calling for a judicial review of all matters relating to femicide to ensure justice. We ask all state and non-state actors to desist from normalizing femicide and start linking it to the right to life, the right to dignity, freedom from torture, freedom from degrading treatment, and the right to assembly. The number of women dying is enough. We are tired. We are exhausted from crying. We are exhausted from always empathizing with family.
Masuala ambayo tulikuwa tumepeleka kwa the three arms of government in January, kulikuwa na every unit ilikuwa na mambo ambayo tulikuwa tumeambia waweze kuangazia, na kulikuwa na jambo moja ambalo lilikuwa na enda specifically kwa polisi na kwa judiciary. Kwa hivyo tunasema kwa polisi, despite the fact that kuna hiyo unit ya gender based violence, hata haiko, ukiangalia kaunti zingine haiko active vile wanasema. Kwa hivyo tunataka wai strengthen hizo units. Na for example kwa DCI venye kuna homicide department, wanaweza pia kuweka femicide department. Manake wanawake ni wengi wanauliwa kila siku, na mostly ni mambo za wanauliwa na watu ambao wanahusika kimapenzi na wao. Kwa hivyo kuna yenye inaenda kwa serikali, kuna ile inaenda kwa judiciary, wajaribu kuharakisha kesi hizi na maaskari pia waweze kuhandle hizi kesi na agency yenye inataka, ndo our perpetrators waweze kutoka kwenye society wapate adhabu zao, hata kama hatutaweza kurudisha maisha ya wanawake ambao tunapoteza.
Janga la femicide lina affect mpaka yule mwanamke aliyoko kwenye ndoa. Juzi tumepata habari kwamba kuna mwanamke wa miaka 24 ameuliwa na bwanake wa miaka 26, alafu na huyo bwana pia akaproceed pia kumuua mtoto wao mdogo. Kwa hivyo hatutasema kwamba huyu mwanamke alipatikana kwenye Airbnb ama alipatikana mahali kwenye guest kwamba amejipeleka kwa tamaa zake. Kwa hivyo sidhani kama hili ni janga lenye tunafaa kuwaekelea wanafunzi wa university, kwa sababu maswala haya yanamwathiri mtu yoyote yule. Kuna wengine wanaathiriwa hata manyumbani kwao, kuna watoto hata wanacheza nje na diapers, lakini tunapata walirepiwa na wakauliwa na wakatupwa sehemu zengine nyingi. Sisi kama wanaharakati tuna ensure kwamba elimisha jamii kuhusiana na madhara ya femicide na madhara ya dhulma za kijinsia dhidi ya wanawake.